Hatua ya pili ni alqasd, kuhitajika economy ama uchumi katika kufanya ibada. Hili linaweza kushangaza kidogo, eh? Kuna uchumi mpaka kwenye kufanya ibada? Naam, yani hakuhitajiki ifrat wala tafrit, yani usiachilie kamwe ukaenda ukaacha mpaka swala tano ama ukaziswali zingine zingine ukaziacha, lakini vile vile usivuke mipaka ukaenda ukafanya kiwango kikubwa mpaka kikakushinda. Kuwa kati na kati. Mtume swalla salam atuambia alqasda alqasda tablughu, nendeni kwa uchumi katika kufanya ibada ndo mtafika. Fanya kiwango ambacho kwamba unakiweza ndo utaweza kufika. Wale mabwana watatu wamekwenda nyumbani kwa ndogo wanazozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni mtume amesamehewa, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam hana madhambi, huyu ni maasum. Sisi tuna madhambi, sisi ni wakosa, lazima tuongeze katika kufanya. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja anasema mimi nitafunga kila siku sitokula, mimi nitaswali usiku mzima sitolala. Wa pili, eh? Watatu anasema mimi sitooa kabisa. Yani ndio wamefanya kiwango kikubwa wanaona katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita, anawaambia inna atqakum wa a'lamakum, hakika anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayemjua Mwenyezi Mungu zaidi ni mimi. Yani msione mkifanya hizo ibada ndio mtakuwa mnafanya wingi sana katika ama mujipamba na takwa sana. Mimi namcha Mwenyezi Mungu kuwashinda nyote nyinyi, lakini asema asumu wa uftir, nafunga lakini na vile vile nala siku zingine, wa usalli wa arqud, ama wa ana naswali na nalala usiku, wa atazawaju nisa, na vile vile naoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia kuwa takwa sio kufanya kiwango kikubwa sana cha amali mpaka mwisho kikaja kikakushinda, leo ukasimama usiku mzima, kesho mwili ukawa hauna nguvu ukalala usiku mzima. La, afadhali ufanye kidogo lakini kiwe ni cha kudumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia adwamul a'mali ama afdalul a'mali adwamuha wa in qal, amali iliyokuwa bora zaidi ni ile ambayo kwamba ni yenye kudumu, hata kama itakuwa ni nini, ni chache, hata kama itakuwa ni kidogo, lakini iwe ni yenye kuendelea. Inshallah ni rakaa mbili. Ulikuwa ukiswali rakaa 20, ulikuwa ukiswali ni rakaa 10, ni 36, ni 8, idadi yoyote ile ndani ya Ramadhani. Usiswali zote hizo kama utakuwa huna nguvu hiyo, lakini usikose japo rakaa mbili katika usiku ukawa unaziswali, uendelee katika ibada kama hiyo. Hili ni la pili, eh? Alqasd, lazima tuwe na economy katika kufanya ibada. Mtume swalla salam siku moja ameingia katika msikiti, anaona kamba imefungwa pande mbili, anauliza hii kamba ni ya nini? Anaambiwa Ummul Mu'minin Zainab hufanya ibada, akichoka huegemea katika ile kamba. Mtume anamwambia ifungueni. Mtu afanye ibada kwa kiwango chake, mtu afanye ibada kwa kiwango. Kwa hivyo usiachilie kabisa, wala usijibane sana ukaja ukashindwa baadaye.